Umemwona Young Dee, Young Dar es Salaam anavaa vizuri kinoma, sijui kwa sababu ameacha kufanya kazi na nani na Q-Boy, kama nilivyokuwa nakuonyesha, umeona the way he slays.
Na Q-Boy. Ya sana. Alafu nilichogundua, unajua kata ametoka kufanya kazi na Q-Boy, akataka kuonekana kwamba hata mwenyewe naweza kuvaa.
Afu akawa anaharibu zile nywele.
Anavaa madabwada sasa.
Lakini sijui sasa hivi anafanya kazi na nani, nafikiri tutamtafuta Young Dee tuongee naye, au kama anajivalisha mwenyewe, but he looks clean and smart, kama very corporate, nywele anasuka vizuri, yani kama anaenda places, yani he looks.
Yes. Sana, sana. Yeah. Yuko vizuri
Mimi nafikiri Young Dee ni mfano wa kuigwa kwa sasa.
kwa siku kadhaa hizi. Lakini tusimsifie sana, anaweza kabadilika.
Yes, nimesema kwa sasa. Of course, akiamua kubadilika pia tutamleta hapa hapa, kwani sisi tunachelewa, hatuna dogo.
Kwa kweli. Yes, true.
Lakini nafikiri Young Dee yani ni umeme, yani kuna rafiki yangu mmoja akanipa sasa hivi shoti inashtusha.
So short.
Of course ni shoti, tumuite ni shoti.
Ni short, eh.
Yani kwamba Young Dee sasa hivi ni anashtua. Yeah. Wakati tunaendelea popo kuongelea watu wanaoshtua, kuna mtu anaitwa Noel Ndale, huyu ni stylist ambaye anafanya vizuri sana Tanzania right now.
Eh. Yes. Kabisa.
Huyu ndo tunampa shoti ya wiki. Shoti ya wiki inaenda kwa Noel.
Short ya wiki. Inaenda kwa Noel.
Kwa sababu kama unaona Jumatatu yake hivyo ilivyokuwa.
Ilikuwa nzuri sana ise.
Ginoma, shati, socks zimekaa proper.
Proper.
Akaturudia Jumanne blue fulani vya amazing.
Yeah.
Jumatano umemwona Alhamisi.
Yes, nimemuona.
Na leo ndo Alhamisi, leo kavaa black, full black.
Yes.
Lakini pia nilikuwa napiga naye story akaniambia kwamba alikuwa ameenda mazishini. Imagine.
Eh?
Alikuwa yuko ameenda kwenye msiba. Kuna mtu mmoja client wake amefariki, alikuwa anatakiwa afunge ndoa mwezi wa 8.
No.
Unfortunately amefariki. Ya ndo akawa ameenda pale. So tusubirie kesho Ijumaa Noeli anafungaje.
Anavaa nini?
Of course he looks so smart, yeah.
Yes, alafu Noel kwa wa miaka miwili nyuma alikuwa ni Noel wa sasa hivi.
Of course. Alafu hapo katikati sijui alikuwa na hang sana na Shilole.
Yes. Zile kaptula ndala. Wateja wanasumbua.
Unajua kuna si, no, unajua kuna kipindi Noeli alikuwa rafiki yake sana Shilole.
Shishi baby.
Ya sasa sijui kama ni Shilole alikuwa anachangia au sasa sijui kama alikuwa anashauriana, ila we are happy kwamba yule Noeli ambao amerudi na anatunyosha.
Wakawa wanashauriana cha kuvaa. Amerudi sasa. Yes. Nakumbuka kipindi kile cha nyuma ulikuwa ukiingia kwenye page yake ukiwa unaangalia zile style za nguo ambazo anazivaa.
Yeah.
Yaani kila mtu alikuwa anasema ah, jamaa huyu anavaa vizuri sana.
Yes.
Lakini baadaye alipokuwa anawashonea sasa watu, ai, kaptula zake na ndala hana habari.
Ndala. Of course, labda alikuwa busy sana, lakini mimi nahisi labda kwa sababu alikuwa na hang sana na Shilole, Shilole akamcorrupt, yani akamgaia. Unajua ukikaa sana na mtu, yani kama
Unamuigaiga.
inaweza ikawa kama yani anakugaia zile tabia zake in one way or another. Either way, si nafikiri sijui inawezekana.
Sidhani. Maybe anything kinaweza kuwa chochote kati ya hivyo viwili ambavyo umevisema.
Of course, of course. Sasa kazi tulizobakia nazo, tumtafute Jux tusikie anatuambiaje, tumtafute Basila kuhusu nani na Basila kwa sababu ya hiyo.
Yes. Hey, basi yeah, kwa kweli.
Tumtafute Gigy Money vipi, kwani karudi kwenye ushamba? Na nani mwingine ambao tumebakia na pending issue naye?
Amba una umuhimu Amba kuwa naye. Tumuulize wigi lake vipi? Ana mpango wa kuliendeleza nazo labda.
Kwa kweli tumtafute Amba tumuulize kuhusu hili.
Maana mimi nishaanza kulichoka.
Tumtafute
Na kama ana mpango huo tuongee na Team Storm, tumnunulie mafuta.
Of course, tunao watu wengi sana wanaotusupport, wataweza wakampa tu mafuta.
Yes.
Kama shida ni mafuta, mafuta anapaka.
Mafuta. Awe na paka.
Hata akienda pale pale kwa Jonijo mwenyewe, Jonijo ataweza kumpa tu mafuta apake leo wigi kwa kweli yawa.
Kwa kweli hata siku mbili tatu.
Au ampe wigi lingine tu in short. Kwa kweli.
Yeah. Itakuwa ni vizuri zaidi pia.
Yeah. Alafu nataka kuongelea kidogo swali tulisahau, makeup ya Gigy Money. Makeup Gigy Money ya sasa hivi ni short, ni noma, imekaa vizuri.
Sana sana sana.
Yaani kinachomharibia tu Gigi nguo, lakini makeup kitu na box.
Nguo proper. Zile nguo zile zake zile inabidi, kwani zikipigwa mnada zinauzwa shilingi ngapi? Toka ameanza kuzipost mpaka leo.
200.
200. Zote zile mtu anazichukua kwa shilingi 200 au buku?
Buku hazifiki zile.
Buku zifike.
Wewe unajua kuna nguo zinauzwa 50, ukienda kule zile zile nguo au ukiwahi kule sehemu 50 50 zile.
Eh. Ila kweli. Buku.
Yaani unapewa mafungu yani. Yaani zile zote unapewa fungu moja, fungu ili hapa 200 yako.
Kwa alinunua fungu yeye. Alikuwa na buku. Buku la moja.
Buku haifiki.
Buku lile la moja. Kaenda kununua nguo.
Buku. Ya. Afu kweli buku la moja ile.
Buku la moja.
Lakini atakuwa alibaki, mimi nafikiri amebakia na change. Yaani kwa sababu unajua, kwa sababu nauli kwenda kurudi bado anunulie Maira maziwa.
Nauli kwenda na kurudi.
Sijui, hem tusiingilie huko sana, lakini inaweza ikawa ile buku la moja kweli.
Yeah.
Umenena hapo.
Nimenunua outfit.
Arudi kudamshi madai yake.
Ana dance.
Anyways, kuna kitu ambacho tumemwacha, kuna mtu tumemsahau.
Ai Serena.
Aha, Yes. Serena Williams, actually kwa ambao mfahamu Serena Williams ni mmoja wa wachezaji tennis maarufu sana duniani. Na yeye na dada yake Venus wamekuwa maarufu sana, yani kwa sababu wao walikuwa kama competitors, yani wale wanashindana kinoma noma.
Yeah. Sana. Kwa muda mrefu.
Na tumemwona Serena ka launch nguo clothes line yake ambayo anaita hivyo hivyo Serena, kwa sababu yeye anaitwa Serena Williams, so clothes line yake anaita Serena, na alisema pale hii ni dream yake alitaka kufanya kwa siku nyingi sana, na watu walikuwa hawawezi kumuelewa kwa sababu wakati anaanza kucheza tennis alikuwa pia anatenga muda wa kwenda darasani na kujifunza mambo za fashion.
Yeah. Yeah.
So watu wakawa wanamwangalia wanaambia, wewe vipi utaenda kufanyia hizi mambo wapi?
Wow.
Where you gonna learn this?
Yes.
Lakini she knew, alijua kwamba siku moja mimi nitakuja kufanyaje,
Na closing line yangu.
nitakuja kuwalete watu wajue nafanya nini. Yeah.
Lakini mi kama nina povu kwake, ukiangalia hizi nguo zake, hii closing line yake ni crop top sana.
Hebu nisikie hapo. Yes. No, actually, kumbuka, mimi I understand. Of course ni crop top sana. For us with beautiful bodies, watu ambazo tuna mambo za body goals, tuna matumbo ya kuonyesha, mili ambayo inafanyika mazoezi, of course, ni kwa ajili yetu.
Ah.
Unajua yeye yule ni mwana mazoezi, ana mwili wa kujivunia.
Yes. Basi angesema hizi kwa wana mazoezi wenzangu.
No, so kwa mimi sio mwana mazoezi, lakini mimi najiona kwenye nguo zote za Serena. Wewe kama una tumbo lako, nenda tu kwenye pengine, utaenda kutafuta kwa
Unafanyaje na tumbo lako? Lakini avae tu, lakini Tunda Nice anavaaga zile. Wavae tu kilonguo.
Njoo nikuulize.
Mambo ni hapa.
Mambo ni hivyo eh? Mambo ni shoti.
Mambo ni shoti.
Anyway.
Na kizuri ambacho nimekiona, kapo ya Tunda na Casto wamekutana, watu wanavaa, huyu mwingine anavaa sana kaptula.
Mwingine anavaa saa crop tops.
Kaptula na milonjo, huyu crop tops na kitumbo.
Tumbo ya. Inabidi tuwatafute na tupige nao story ya kwa kweli, tuambie, watuelezee their sense of style.
Ya, kwa kweli.
Lakini unajua sana naanza kukaa na kufikiria kwamba sasa Bongo kuna sense of style.
Kabisa. Ni sana, sana. Sasa hivi hatujali mwili, ili mradi tu tumevaa, tumeenda na fashion, tumemaliza.
Fashion zitakuja kutuua hizi.
Hebu tumvutie Shishi Baby amevaa closing line ya Serena.
Unajua Shishi Baby alianza kwenda gym. Sasa sijui kama imeanza kulipa au mwezi wa Ramadhani umekuja kuingilia mambo.
Gym kafanya siku 4.
Inabidi tumtafute pia Shilole tumuulize vipi kuhusu progress za gym.
Yes, yes. Za mazoezi yake.
Anaona kama zinalipa kweli au mimi nahisi tumuunganishe na Zola.
Wewe unaona kutatokea chochote?
Unamjua Zola?
Yes.
Afu tutajua baadaye.
Afu tutampa zile nguo.
Tutamfanya kama ule project yetu. Tutamfanya Shishi kama project yetu.
Yes. Yeah, kweli.
Afu then from there tutajua how do we go about with it.
Yeah. Ila wigi la Amba limenikumbusha wigi la Miss Tanzania Diana.
Hey, siku hizi nakwambia ndugu yangu, siku hizi mwenyewe anajiita ana slay kitu.
Anaweka hashtag chombo.
Chombo, utaelewa chombo.
Mtoto jicho anajifanya hivi, anajichukua hivi.
Mtoto jicho. Lakini na yule katoka mbali yule.
Sana. Sema anapambana hivyo hivyo.
Kwa kweli yule ndo amejua maana ya kupambana na hali yako, na kweli amepambana nayo.
Style yake nayo ya nguo.
Mimi nafikiri twende baada ya kukufunga na everything,
Yani nimechoka kabisa.
tukutane tu sijui lini. Anyways, wewe kama una maoni, of course, kama una maoni, una kitu chochote umeona cha fashion ambao unafikiria sisi inabidi tukiongelee, hakikisha unatutafuta kupitia social media pages zetu.
Yes.
Either utanitafuta mimi Liliane Masuka, au unaweza ukamtafuta Anderson Dixon, na pia unaweza ukatafuta page yetu ya Storm kwa kuandika storm.tv. Tuambie ungependa tumuongelee nani, umeona kitu gani ambacho kinafanya vizuri sana sasa hivi kwenye fashion, tunatakiwa tukiongelee, maana kuna vitu vingi vya kuongelea.
Yeah.
Tumeona ile shati la Balenciaga na hivyo, lakini pia juzi kati nimeona hapa hivi, hii ni story tutaiongelea kesho.
Yes.
Nimeona kuna kiatu kinauzwa kama milioni 3 hivi. Kuna mmoja celebrities Nigeria anakivaa tu anakitembelea mtaani kama as if it's nothing. Lakini pia nafikiri inabidi tuje tuongelee trend ya nafikiri ni Davido, Wizkid na Tiwa Savage.
Kama sentence. Na Tiwa Savage.
Hawa watu hawavai vitu vya hovyo hovyo.
Yes, kabisa.
Tuchukue nguo zao tuzipige tujumlishe, alafu tutafute kama kibongobongo tunaweza tukamchukua nani akaenda kuwalipa. Nafikiri so far tunao Jacqueline Mengi tu. Sijui kama kuna mwingine.
Na mwingine yupo.
Nani?
Unakumbuka pia hata kiatu alichovaa huyu modo wetu ambaye tunamtegemea.
Nani Milene?
Flaviana. No.
Flaviana.
Yes.
Tunao watu wengi wengi. Tunao watu, yeah.
Yeah, unakumbuka kile kiatu alafu kilikuwa kiki kweli kweli.
Of course tunao watu wa kulipalipa. Hizo stories tutakuja nazo.
Nitakuja nazo.
Lakini pia wewe kama unajua kuna mtu ambaye anabamba sana mtaani kwako likija swala zima la fashion, hakikisha unatuambia. Anyways, major shout out goes to our production guy, the main man behind the camera, huyu si mwingine bali ni Livingstone.
Camera.
Lakini pia huyu ndio editor wetu. Bless you. Shout out to you nigga. You are the really G. Lakini pia kama una mtu ambaye ungependa sisi tupige naye story, tuongee naye kuhusu swala zima la fashion ni nani, tuambie. Keep on subscribing to our YouTube channel kupitia LTV and hakikisha unaangalia Storm kila Jumatano saa 3 kamili usiku on Clouds TV.
TV.